Ukataji wa miti sehemu ya kwetu umezidi kwa utengenezaji makaa na jangwa linaongezeka. Ukame watukodolea macho huu. Karisa, maono.
Basi tufanyeje? Manake huku kwetu kazi ni makaa.
Tutakuja kwa hilo baadaye kidogo. Kwa sasa tuangalie, je, hiyo kukata miti una athari zaidi ama faida? Hmm?
Tujue.
Tukiendelea hivyo pia tunatengeneza jangwa, tusisahau hilo. Mara ya mwisho ng'ombe watakosa nyasi, misara itakauka na pia unga utapanda bei.
Hapo unaongea kweli, madam.
Sasa tufanyeje wakati makaa ndio tegemeo letu?
Mi naona tungerudia kilimo.
Lakini Rukia, mvua tayari zimekwama.
Rukia, tuambie tutageukia vipi kilimo wakati kuna kiangazi kirefu?
Tuko na mifereji kadhaa hapa kijijini, tuweza tumia hayo maji kukuza mimea tukishirikiana vizuri.
Hapo basi umesema.
Mimi naonelea tupate ufadhili wa miche, tupande sehemu ambazo tumekata makaa ili turejeshe misitu. Ama wanaje, ndugu zangu?
Hapo ni sawa.
Hapo pia umeongea.
Na upanzi wa miti pia utatuletea hewa safi, madawa asili pia, tutakuwa tuko sawa mbele mbele.
Na hewa safi.
Hata mbali na kilimo, majumba pia yanajengwa mijini. Wababa, tukafanye kazi, tutafute pesa pia.
Tuache.
Naonelea tuombe msaada zaidi kwa Wizara ya Maji mashinani, watuongezee mifereji ili unyunyizaji mimea kwetu iwe rahisi.
Hapo ni sawa, hapo ni sawa.
Hodi.
Karibu mwanangu. Habari ya mjini?
Nzuri, nikuchoka tu.
Salama. Babako yuko wapi?
Babangu nimemwacha kule, kuna orofa inapimwa sasa, kesho atashika msingi kule awe mbele tayari.
Kwa hivyo huku mambo yanaendelea vizuri.
Mambo yanaendelea vizuri.
Hata leo nimeletewa unga. Kwa hivyo maisha yatabadilika kabisa.
Yatabadilika.
Afadhali kupumzika huo moshi. Kifua changu sasa hakifanyi kazi kwa sababu ya kutengeneza makaa.
Utapumzika mama.
Sasa tunajivunia kilimo.
Janga la ukame tushalipiga teke hivi.
Naona.